Ya, mimi naitwa Shima Sago, natokea taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inaitwa TATEDO. TATEDO inajishughulisha na masuala ya uendelezaji wa nishati endelevu na uhifadhi wa mazingira. Leo tuko hapa katika wilaya ya Kisarawe tukiwa tunashirikiana na wenzetu wa WWF pamoja na Vodacom Tanzania Foundation, ambao Vodacom wameweza kutoa fedha ambazo zimetuwezesha kuleta teknolojia ambayo ni rafiki wa mazingira. Leo tuko hapa tunafundisha vikundi vya kina mama, vijana na wakazi wajasiriamali wa wilaya ya Kisarawe jinsi ya kutengeneza mkaa mbadala. Kama mnavyojua, Tanzania tumekuwa na tatizo kubwa sana la matumizi makubwa ya nishati itokanayo na miti, kwa maana ya kuni na mkaa. Sasa mkaa ambao unazalishwa nchini sasa hivi mwingi unatokana na mti, na hiyo imepelekea uharibifu mkubwa wa mazingira. Sasa katika kuangalia jinsi ya kutatua tatizo hilo, tumeleta teknolojia ambayo itawezesha wajasiriamali kuweza kuzalisha mkaa mbadala, mkaa huu ambao hutokani na mti, mkaa unatokana na takataka, sisi tunaziita tungamotaka. Ukiwa na pumba za mpunga, ukiwa na magunzi ya mahindi, vifuu vya nazi na vitu vya namna hiyo, unaweza ukatengeneza mkaa huu. Leo hapa tumechukua malanda ya mbao na tukaweza kuyafanyia kitu tunaita ukabonishaji. Ukabonishaji ni ile hali ya kubadilisha sasa tungamotaka kuweza kupata vumbi mkaa. Kwa hiyo wamefanya carbonization process kwa kutumia tanuli. Tanuli hili ambayo tunaita retort imetengenezwa kwa vifaa vya kawaida kabisa. Tumetengeneza pipa ambalo limeweza kufanya ukabonishaji na kuweza kupata vumbi mkaa. Baada ya kupata ile vumbi mkaa, waliweza kutengeneza kitu kinaitwa binder. Binder ambayo ni kiunganishi. Baada ya kutengeneza kiunganishi ambapo wametumia starch kwa maana unga wa muhogo ambao ni reject, unga wa muhogo ambao hautumiki, umetengenezewa uji ambao ni binder. Sasa ile binder imeweza kuchanganywa na ile vumbi mkaa, na baada hapo ikaingizwa kwenye, kuna aina mbili ambazo wameelekezwa leo. Kwanza unaweza kutengeneza moja kwa moja mkaa kama unauona mkaa wa kama vitumbua hivi ambao umetengeneza tu kwa mkono. Lakini vile vile unaweza kutumia mashine. Ziko mashine za aina nyingi, lakini leo tumekuja na mashine ndogo ambayo imeweza kutoa vimkaa, tunaviita extruder ndogo, ambayo vyenyewe viko kama tuseme vijiti vya mkaa. Kwa hiyo wameweza kutoa mkaa wa aina hiyo, lakini vile vile kwenye kinadharia wamefundishwa mambo mengi kwamba kuna mashine nyingine ambazo ni kubwa, zinaweza zinatumia umeme na zinaweza kutoa mkaa mwingi zaidi. Lakini kwa kuanzia unaweza ukawa na mashine ndogo au ukatengeneza bila kuwa na mashine kwa kadri jinsi walivyoelekezwa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba hapa leo tuna watu wachache, watu kama 12, lakini ni matarajio yetu kwamba kila wametoka sehemu mbalimbali, vitongoji mbalimbali vya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wakirudi sasa wataweza kwenda kuanza taratibu kutengeneza mkaa huu na kuueneza ili utumike.
Jina langu mimi naitwa Waziri Mkumbwa, ni afisa misitu msaidizi wilaya ya Kisarawe. Kasi hii ya kuanzisha na nishati mbadala itatujengea uwezo kwa wanavijiji wetu ambao tegemeo lao kubwa ilikuwa ni rasilimali za maliasili kwa maana ya misitu. Kwa hiyo tukipata hii elimu ya kutosha katika maeneo yetu ya vijiji ambavyo vinazalisha mkaa, dhana hii ya nishati mbadala itapunguza ile kasi ya ukataji wa misitu ambayo inaendelea kwa sasa.
Kwa jina naitwa Diana Peter Makari, ni mkazi wa Kimani Kisarawe. Hii semina tuliyoipata leo, yani kwa kweli ni kitu cha kwanza kabisa mimi kukiona, kwa sababu tumekusanya taka, taka ikatufanyisha mkaa. Mimi nilikuwa sijui kabisa, kwa sababu mbele yangu mimi mwenyewe tumetengeneza mkaa wa taka, mavumbi tumetengeneza mkaa mpaka tumepata mkaa, na kesho tutaenda kupikia. Leo nakauka, kesho tutaenda kupikia. Tunashukuru sana shirika hili lililokuja kwa sisi wamama wajasiriamali, kwa kweli tunashukuru sana, kwa sababu hapa mimi tayari nimepata biashara, tayari nitawafundisha na wenzangu wengine ili nao wafanye nini, nao wafanye hii kazi.
Kwa jina naitwa Mponjoli Anyitike Mwamiko, ni mkazi wa Kifuru, wilaya ya Kisarawe. Kwa mafunzo tuliyopata leo nadhani ni ukombozi katika maendeleo ya maisha yetu, sababu mafunzo tuliyofundishwa ni tofauti na tulivyokuwa tunategemea sana mkaa, kutumia mkaa wa msitu kukata miti. Lakini kwa sasa kwa teknolojia hii tuliyoonyeshwa ni itasaidia familia zetu na kupunguza matumizi ya fedha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.